Simanzi na huzuni imetanda katika boma hili, kijiji cha Gahaleni, wadi ya Ganda, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kufuatia kifo cha mpendwa wa familia hii aliyefariki akipokea matibabu, huku pia wakikosa njia ya kupata shilingi milioni 1.2 ambayo ni ada ya hospitali. Mwenda zake Elina Yongo alifariki wiki mbili zilizopita akiwa anapokea matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Pandya, kaunti ya Mombasa. Tangu kifo chake kutokea, familia ya mwenda zake imefanikiwa tu kuchangisha shilingi 100,000 ndani ya wiki mbili.
Sasa tumechanga kama familia mpaka sasa tuko na kama milioni 1, 100,000 peke yake. Na wiki hii tumeshika wiki ya pili, sasa ni wiki moja na nusu ya mochari. Sasa tunaona kila siku mochari nayo ni Pandya. Sababu ya kwenda Pandya si kwamba tulikuwa hatuoni hospitali za serikali. Tulienda kule kwa sababu tulitafuta matibabu tukakosa kwa wote madaktari ambao ni wajuaji wa ile operesheni ambayo ilikuwa inamlenga. Maana ilikuwa ugonjwa mwingine kama uvimbe mwingine ulikuwa kwenye ini, karibu na ini. Kwa hivyo tukapata hapo Pandya ndio kuna mtu ambaye ana ujuaji wa kuweza kumsaidia. Na mwenyewe akawa analalamika sana lazima afanyiwe, maana alikuwa na imani kwamba akifanyiwa atapona.
Elizabeth Karisa ambaye ni mamake mwenda zake sasa anawaomba wasamaria wema na serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kupata mwili wa mpendwa wao.
Mtoto wangu alishikwa na ugonjwa, na ule ugonjwa akapelekwa hospitali, ikashinda ile hospitali kule. Sasa mimi nataka msaada kwa serikali yenu inisaidie. Sina la kufanya lolote, sikuwa nataka usaidie, maana huyu ako hospitali angojea pesa. Pesa na mimi sina, lakini namuomba mnisaidie katika wema wangu. Ninasumbuka, yeye ako hospitali, pesa sina la kutolea kule, nazo zinaongezwa.
Mwisho akaandikiwa kwenda CT scan huko Mombasa, akafanyiwa, akagunduliwa magonjwa tofauti tofauti. Tukaendelea na matibabu, tumeuza vitu vyote lakini hatukufaulu. Maana baada ya operation tulikuja tukagundua pia alikuwa na saratani. Alipotolewa sampuli alionekana ana saratani, maana alifanywa operation mara mbili na hiyo saratani imemkula muda mrefu.
Mwenda zake Elina Yongo ni mama wa mtoto wa miaka 9 na amekuwa akitegemea kilimo kwa ajili ya kupata mkate wa kila siku.
Mpaka sasa tumeuza kila kitu, hakuna kitu. Na huyu mwenyewe alikuwa ni hafanyi kazi, alikuwa ni single, anaishi nyumbani, aliretire kazi kitambo, yuko nyumbani, ni mkulima tu wa kawaida, na ameuza vitu na ako na mtoto. Ako na mtoto mmoja wa miaka 9. Sasa tumechanga kama familia mpaka sasa tuko na kama milioni 1, 100,000 peke yake. Na wiki hii tumeshika wiki ya pili, sasa ni wiki moja na nusu ya mochari. Sasa tunaona kila siku mochari nayo ni Pandya. Sababu ya kwenda Pandya si kwamba tulikuwa hatuoni hospitali za serikali. Tulienda kule kwa sababu tulitafuta matibabu tukakosa kwa wote madaktari ambao ni wajuaji wa ile operesheni ambayo ilikuwa inamlenga. Maana ilikuwa ugonjwa mwingine kama uvimbe mwingine ulikuwa kwenye ini, karibu na ini. Kwa hivyo tukapata hapo Pandya ndio kuna mtu ambaye ana ujuaji wa kuweza kumsaidia. Na mwenyewe akawa analalamika sana lazima afanyiwe, maana alikuwa na imani kwamba akifanyiwa atapona.
Jitihada za familia hii kuwafikia viongozi waliochaguliwa na kula kiapo katika kaunti ya Kilifi, hata hivyo, zimeambulia patupu.